Didn't have a good formula on how to look after our children. We now have a student-centered funding model that makes sure that all our children are catered for. And we have increased the budget for our education from about 500 billion in 2022. This year, we were at 702 billion, and next financial year, we are moving it to 765 billion because education is important. So, wale wanaongea maneno ya elimu, let them check the facts. Yes, wasiongee tu, let them check the facts. Because numbers don't lie. And facts, uende juu, ushuke chini, uende kulia, uende kushoto, the facts remain the same. So, na nimefurahi sana Mwalimu Kadhi hapa ameongea vizuri. Amesema pesa ya kufundisha hawa watoto wetu. Zamani walikuwa wana report shuleni, ndio tunatuma pesa baada ya wiki mbili, wiki tatu. But I have made a decision from this year, tutakuwa tunatuma pesa mbeleni kabla watoto hawajafika shuleni. Ndio watoto wakifika shuleni wanakutana iko pesa ya kuendelea na mafundisho yao. We did that in term one. We've done that in term two. In fact, on 23rd of April tulikuwa tumetuma pesa ya hawa watoto 23 billion shillings across Kenya to make sure that our children are in school. So, and pesa ya third term tutafanya hivyo so that we make sure that hawa vijana wetu wanapata nafasi ya kusomeshwa na kusoma vizuri, kwa sababu this is our present and our future. Kwa hivyo watu wa Njiiri, mimi nimefurahi kufika hapa. Mumeniambia.